Tulikuwa tunamgusia hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba hata kwenye michezo na yeye alikuwa na bahati, kwa sababu chini ya utawala wake kuna baadhi ya vitu ambavyo tulivipata ambavyo tulikuwa hatujawahi kuvipata.
Sure.
Na mkono huo pia ilikuwa ni kwenye uongozi huu wa President Karia. Naye pia unaweza kusema kama Haji ana kalba yake.
Oh yeah. We.
Sawa bwana,
Afu mtoto koma.
kwa sababu tumeenda AFCON, si ndio? Tumeenda CHAN, somehow tumeona development na ile consistency ya ushindani wa timu zetu za vijana.
Yeah.
Yaani tumekuwa tunacheza cheza mashindano ya vijana ambapo walau tunaanza kupata taswira na hata ule uelewa. Yaani tumeanza kuzoea. Japokuwa juzi nilitoa challenge inabidi sasa tuanze kutoka kuna huu ukanda ambao mimi siuamini sana kishindani. Ukimtoa kidogo Mganda ambaye amekuwa na mazingira kidogo amekuwa mpinzani, lakini bado sio ukanda ambao nasema ni wa sisi kuvimba kichwa na kuota mapembe.
Mapembe.
Lakini somehow unaona chini ya utawala huu kuna vitu ambavyo tumeanza kujizoesha mashindano ya vijana, tunawaona introduction ya baadhi ya vijana imekuwa kubwa, tunaanza kuwazoea. Maana yake hata kesho na kesho kutwa tutakapokuwa tunamuona baadhi ya wachezaji kama kina Rajabu Athumani, unasema yes, huyu nilimuona Gwambina pale national team alipita hapa, timu ya vijana alienda huku.
Oh yeah.
Kwa hiyo CV inakuwa. Kwa hiyo wametutengenezea mazingira na hata ule uelewa wa Watanzania kuwa na uwanda mpana zaidi wa kujua wachezaji ambao tunao. Mfano kama leo huyu usajili wa mchezaji huyu wa Yanga, si ndio, Yusuf Athmani kutoka Biashara Mara United.
Athmani kutoka Biashara Mara United. Yeah.
Yaani ni mchezaji ambaye ukienda deep, ukianza kutazama, alipita Yanga, alitoka akaenda Singida, alicheza Mbao, Mbao akatoka akasajiliwa Namungo, Namungo usajili wake ikawa magumashi, akakaa nusu msimu mpaka dirisha dogo linafunguliwa akaingia Biashara.
Mbao. Sijui Namungo.
Sasa inawezekana kuna hivi vitu tulimiss hapa katikati kwa huyu mchezaji, labda inawezekana kama mazingira ingekuwa mazuri tangu mwanzo, maybe tungekuwa tunajua mzunguko wake.
Oh yeah, yeah.
Kwa hiyo kwa hivi sasa tunavyozungumza, ukimwambia Noah hapa aanze kutajia kundi la wachezaji, ataanza na wale wa under 17.
Oh yeah.
Atakuja na under 20 ambao baadhi yao ndio wako kuna 23, kuna senior team. Kwa hiyo saizi hata ile of course kina Abdulmajid Mangalo.
Wakina Mangalo sio?
Kwa hiyo naweza nikasema kwa huu uongozi
Wewe sio unamjua lakini wewe.
leo katisha. Kwa hiyo kwa huu uongozi wa kina Wallace Karia tumekuwa tukichallenge katika baadhi ya vitu, lakini kuna njia ambayo wameianzisha pia ambayo ipo in a positive.
Yeah.